Kwa hiyo wayuzakihim, na awatakase. Baada ya kuwa tufundishe dini, katika dini mna mambo mengi, amri nyingi, lakini miongoni mwa amri za kukusanya kwa ujumla, wayuzakihim, kazi kubwa kabisa ya kwanza, awatakase watu. Na kule kuwatakasa watu kunaanza tangu mtoto anazaliwa, malezi yake yawe ya kidini. Tangu anazaliwa na Uislamu au analelewa na Uislamu, anatembelezwa na Uislamu. Akifika miaka 4, miezi 4 na siku 4, anapelekwa chuoni kusoma Uislamu, kufundishwa mambo. Hapa sasa ndio inaingia wayuallimuhum kitaba wal hikma. Hapa ndio inaingia wayuallimuhum kitaba wal hikma, na kuwafundisha, kuwasomesha kitabu Qur'an, wal hikma, na hikma ni hadithi za Bwana Mtume, maneno ya hikma. Hiyo inakuwa mtoto anapochanga kwamba sasa anapelekwa kusomeshwa, wakati ule anasomeshwa ndio inakuja sasa sharia, wayuallimuhum alkitaba wal hikma, sharia. Huku wayuzakihim, na kutakasa kunaanza tangu anazaliwa, analelewa, anabembelezwa, tariqa. Wayuallimuhum alkitaba wal hikma, sharia. Kwa hiyo vitu viwili hivi huwezi ukavitenganisha, tariqa na sharia, wala jitihada ya kuvitenganisha, hapana. Ni bahati mbaya kwamba hivi sasa watu wanaoshughulika na majambo haya, watu wote hivi sasa, hapana, tunaona tarika, unaona ni jambo la pembeni. Hapana ndugu zangu, mawalii wote unaowasikia duniani, masahaba wote walikuwa ahli tarika. Kwa kitasawuf, neno la sahaba maana yake ni mwanafunzi kitasawuf. Ukiona katika vitabu al-ashab, mtaona mtu na shehe wa ashabuhu, basi ashabuhu wanafunzi wake, sio masahaba kama walivyokuwa masahaba wa Bwana Mtume. Lakini hili neno masahaba, wale waliokuwa wamekaa na Bwana Mtume wakampenda na wakamfuata, lakini hao hao ni wanafunzi, walikuwa wanafunzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ashabu hiyo hiyo ni muridi, ashabu hiyo hiyo ni muridi. Maana yule mtu ana wake na Bwana Mtume alikuwa ni shehe na wanafunzi wake wote, masahaba ni wanafunzi wake. Kwa hivyo lile neno sahaba ni mwanafunzi, neno sahaba ni muridi. Hivyo kazi aliyoletewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayuzakihim, ni kuja katika dini kututakasa, kutufundisha tariqa, wayuallimuhum alkitaba walhikma, kutufundisha sharia, ahkamu din, ibada, Mungu anataka nini na kitu gani hataki, alhalal walharam, kuja kutufundisha haya. Sasa katika sharia, kichwa cha sharia ni fiqh. Wayuallimuhum alkitaba walhikma, sharia, fiqh ndio kichwa. Mambo mengi tena yaliyobaki, fununi nyingi zilizobaki zinaingia katika wayuallimuhum alkitaba walhikma, tena ogelea katika fani mbalimbali, lakini kichwa ni fiqh, ndio inamfundisha mtu utaratibu wa ibada, mipango ya ibada, alhalal walharam, zote zinafundishwa, ahkamu din zinafundishwa na sharia, nayo ni wayuallimuhum alkitaba walhikma, ndio iko hapa. Sasa vichwa viwili hivyo, wayuzakihim wayuallimuhum alkitaba walhikma, tariqa na sharia, huwezi kabisa kabisa ukaweza kuvitenganisha, kama ilivyokuwa kiwiliwili na roho. Huwezi ukaitenganisha kiwiliwili na roho. Ukitenganisha kiwiliwili na roho, kile kiwiliwili kinafanywaje? Kwa nini kikazikwa na kiwiliwili kipo? Hakina kazi. Sasa na dini hivyo hivyo, dini ndio kiwiliwili, ndio binadamu. Dini ndio binadamu. Ina kiwiliwili na roho. Kiwiliwili nini? Sharia. Roho ni tariqa. Leo tunakwenda mbali kidogo. Tunakwenda mbali.
Dini ina kiwiliwili, kiwiliwili nini? Sharia, fiqh. Roho yake nini? Tariqa, tasawuf. Kama vitu viwili hivi ni vya lazima, vimelazimiana, huwezi ukavitenganisha ukasema mimi ni mtu wa sharia, mambo ya tariqa ni ya watu ahli sharia, ahli tariqa hiyo, watu ahli tauhid ndio kazi yao hiyo. Hapana, na wewe ni ahli tauhid. Tariqa yote imepatikana kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na sharia yote imepatikana kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Vyote viwili vimo yatlu alaihim ayatihi, vimo katika dini ndani ya Qur'an, haviko mbali. Si kwa kuwa hiki kitu cha tarika kimetoka mbali kikawa kama kwamba kiko pembeni, lakini ni kitu kizito sana. Tarika sio kitu cha maskhara maskhara, ni kitu cha mwanzo kabisa kabisa, tarika. Na inataka watu watambue kwamba tarika ni dini, sharia ni dini, hakuna wasiwasi wowote, baba mmoja mama mmoja. Maana ya tarika ni nini? Tarika kwa lugha hasa ya Kiarabu maana yake ni njia. Ndio maana ya tarika, ni njia. Njia gani hiyo? Ukipita njia hiyo inakusaidia kuishughulikia roho yako. Tarika ni njia. Kidini tarika ni ibada inayohusiana na roho yako, kuitengeneza roho yako iwe safi, ndiyo tarika. Ni ibada ya kuishughulikia roho yako iwe safi, ni njia ya kuishughulikia roho yako iwe safi. Jihadi ya kupigana na nafsi yako ndio inaitwa tarika. Njia ya kuishughulikia roho yako ni ibada ya kushughulikia roho yako, ndio tarika. La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, astaghfirullah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kukaa tu ukawa unafikiri kufa, kukaa tu ikiwa unafikiri uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndiyo tarika. Na kufanya bidii kujitenganisha na maasi ili usije ukakadhirikiwa na Mwenyezi Mungu katika uhai wako na kufa kwako. Hiyo ndiyo tarika, njia ya kuisafisha roho yako, kuitengeneza roho yako iwe safi. Hiyo ndiyo tarika, njia. Lakini ibada ya tarika inahusiana na roho. Je, sharia? Sharia nayo Kiarabu maana yake ni njia. Sharia maana yake ni njia, sharia barabara, na tarika ni barabara. Lakini barabara ya kushughulikia roho ni inaitwa tarika. Barabara ya kushughulikia ibada za kiwiliwili, sala, funga, hija, zaka, ndoa, vitu kama hivyo inaitwa sharia za kushughulikia kiwiliwili. Lakini tunataka kiwiliwili kitengenee. Kama kiwiliwili hakijatengenea, basi ukisema kutwa nashughulika na la ilaha illallah, la ilaha illallah, kuswali hapana, kufunga hapana, si Muislamu wewe, ushatoka katika Uislamu. Kote huko la ilaha illallah, la ilaha, wala ukifa Mwenyezi hizo la ilaha illallah zako Mwenyezi Mungu hazitaki. Tariku salati la amala lahu, mtu asiyeswali hana ibada yoyote anayofanya Mwenyezi Mungu akaitaka. Je, wewe kucha unaswali, mwezi wa Ramadhani unafunga, lakini pia unapenya maasi huyatambui, hasara ya maasi hitambui, Mahaba ya Mungu huna, Ibada zako zote hazikai vizuri, ila na wewe unashughulika na kuingia katika tasawuf, kuisafisha roho yako ili ibada zako zikae vizuri na Mwenyezi Mungu afurahike na wewe. Mambo yasiyotaka ujitahidi kujitenga nayo, jitihada kama hiyo nayo, na huku unafanya bidii ya kushughulika na ibada za kiwiliwili, na huku unafanya jitihada ya kushughulika na ibada za roho, basi unakuwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu haraka haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo sheria ni njia ya kushughulikia ibada za kiwiliwili, tarika ni njia ya kushughulikia ibada za roho, na roho tunaitaka itusaidie kwa mambo kadha wa kadha, na ndiyo inayokwenda kukabiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Roho imeanza kuumbwa, haina ibada yoyote, ilikokaa huko anajua Mwenyezi Mungu inafanya nini. Ikaingia ndani ya tumbo roho hiyo, tumbo la mama, ikakaa ndani mle, ibada inayofanya najua Mungu ibada gani anafanya. Halafu katoka nje binadamu, lakini anatoka akiwa ni Muislamu, anatoka na tarika.
Mpaka unafika wakati lazima sasa aingie katika sharia, atumikie kiwiliwili chake, ajifunze Mungu anataka nini na Mungu nini hataki. Sasa vyote hivi inataka uvishughulikie kikamilifu ili upate uwe mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nadhani kifupi fupi nitafikia hapa, maana na aya nyingine zilizobaki nilizotaja katika hizo aya tatu ni hizo hizo, na nafikiri kama kuna suala moja mawili mnaweza mkaniuliza, nitafikia hapo kwa hii leo.
Chanzo hasa cha tarika ni nini? Tarika hasa imeanzia wapi?
Tarika haina mwanzo. Mwenyezi Mungu mwenyewe alipokuwa peke yake alikuwa anadhikiri la ilaha illa ana, la ilaha illa ana, la ilaha illa ana, yuko peke yake. Tarika ishakuwako, dunia hakuna, mbingu hakuna, kalam hakuna, arshi hakuna, kursi hakuna, yuko Mungu peke yake. La ilaha illa ana, la ilaha illa ana, Mungu anadhikiri peke yake mpaka ukafika wakati akaumba nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipoumba nuru ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa Mwenyezi Mungu mwenyewe na Bwana Mtume nuru yake wanadhikiri pamoja. Nyuma huku vitu vyote havijaumbwa, lakini dhikri iko. Kwa hivyo ukisema dhikri imeanza lini, hakuna mwanzo wake, anaujua Mungu. Mwenyezi Mungu hana mwanzo, hana mwisho, na tarika ndivyo ilivyo, haina mwanzo, haina mwisho. Hata Said Abdul Qadir Jilani katika mazungumzo yake kutuhakikisha sisi muridi wake wa Kadiria anasema hivi: afalat shumusul awwalina wa shamsuna abadan ala falakil ula la taghrub. Anatuhakikisha, maana tusije tukawa na wasiwasi. Mna watu wanaichukia tarika al-Qadiria, hata ukisikia inataja tu karibu kutapika, wanataka watapika. Wewe unakwenda kuchukia ibada ya Mungu usiyoitambua faida zake nini, na hasara gani mtu anapata asiyejiunga na mambo ya kitarika maskini. Sasa anatuambia afalat shumusul awwalina, majua ya zamani yote yaliyopita yamekuchwa. Jua linatoka, likitoka jua huku linakuchwa huku, linazama. Basi majua ya zamani yote yametoka yakafanya kazi we mpaka ukafika wakati yote hayapo, yamekwisha zama. Majua ya zamani nini? Tarika za zamani. Maana tarika zimeanza wakati wa Bwana Mtume. Masahaba wote walikuwa wanadhikiri na Bwana Mtume sana. Halafu Bwana Mtume kaondoka, masahaba tena wakanasiri tarika, wakatoa tarika hapa na pale, tarika zikawa nyingi. Wakaja maimamu wakaendeleza na shughuli za tarika na shughuli za kueneza dini, mambo ya kueneza sharia, wakaweka mipango ya kutufahamisha utaratibu wa kufanya ibada tulizoachiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zisije zikapotea. Wakaja na maimamu mawalii waliotuongoza katika tarika mbalimbali zimeenea duniani. Lakini wakati wa Said Abdul Qadir Jilani tarika nyingi zilizokuwa nyuma yake, na yeye kazaliwa mwaka 470 Hijria. Siku aliyotoka Bwana Mtume Maka kwenda Madina ndio ikaanza tarehe ya Hijria. Basi miaka 470 ndio kazaliwa Said Abdul Qadir Jilani. Sasa hapo katikati palikuwa na tarika nyingi kabisa kabla yake yeye, lakini zote zilikuwa zinafanya kazi, zikaondoka, zikaondoka, zikachwa, zikazama. Lakini washamsuna, lakini tarika yetu ya Kadiria abadan abadan ala falaki lula la tagharubu, milele itakuwa hivyo katikati, inang'aza ulimwengu, ulimwengu wote unakuwa na nuru kwa sababu ya tarika Kadiria milele mpaka siku ya Kiyama itakuwa inang'ara. Sasa hata ukiichukia iko wala haizami. Kila siku tena inafanyaje? Inang'ara. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
La ilaha illa Allah, la ilaha la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
illa Allah,